Wilson, leo ni siku ya sita tangu maandamano ya shike kasi Marekani. Kuna dalili yoyote ya kupungua, pamoja na kwamba mbali ya polisi lakini wanajeshi pia wameingizwa kutuliza vurugu hizi?
Nafikiri kwamba wananchi bado wana hasira sana. Kwa hiyo ili maandamano haya yaweze kupungua, watahitaji kufanya kazi kubwa ya kuungana na viongozi wa communities mbalimbali ili kusaidia kupunguza hasira za hao waandamanaji. Lakini tuseme kwamba hasira bado ni kubwa, lakini hatuoni kama kuna dalili zozote za hawa watu kupunguza maandamano.
Yalianza maandamano ya amani yakageuka kuwa ya vurugu kubwa. Tunaweza kuyaita ni nguvu ya umma au nguvu ya wahuni tu?
Unaweza kwa namna yoyote, lakini kitu kikubwa hapa ni kwamba uhuru wa kuandamana ni wa katiba kwa kila raia kutuma ujumbe kwa viongozi wao au kwa serikali yao, ni uhuru wao wa kikatiba. Lakini pia hawaruhusiwi kuumiza au kuharibu vitu vya watu. Kwa hiyo hapo ni kwamba wanatumia uhuru wao, lakini kuna baadhi ya watu wachache ambao aidha wana ajenda zao katika haya maandamano kutaka kufanya hizo vurugu.
Kuna askari polisi hasa wa Miami, na punde tu tumewaangalia wanajeshi wameonekana kupiga magoti wakiwaomba msamaha waandamanaji, na pia waandamanaji hao nao wakiwa wanahimizana nao kupiga magoti ili kuweka suluhu. Kitendo hicho kimechukuliwaje huko?
Kwa kweli ni mara ya kwanza kwa Marekani kwa sisi kuona polisi wakiwapigia magoti raia, na kwa jinsi ambavyo wamefanya ni kitendo cha kiungwana mkubwa sana kwa polisi, kwamba wamegundua kwamba mmoja wao ameharibu, na sasa ni jukumu lao kama mapolisi wote kupiga magoti kuwaomba raia au wananchi msamaha ili waweze kuanza mahusiano mapya. Lakini kwa jinsi hii ni kwamba wangepiga magoti zamani au mwanzoni kule ambapo watu wengine walikuwa wameuawa. Kuna kijana ameuawa Georgia, kuna dada ameuawa Kentucky, na kuna huyu bwana George ameuawa Minnesota. Sasa kama hawa watu walisubiri mpaka vifo hivi vyote vifanyike ndivyo waweze kupiga magoti na kuomba msamaha, ni kwamba imefika mbali. Ni hizo wanasema kwa Kiingereza wanasema is too little too late.
Trump na serikali yake, ukiangalia Wilson, wamekosea wapi hadi hali ikawa kama hivi tunavyoshuhudia hivi sasa, na pengine tukio hili linaweza kumwathiri vipi Trump katika uchaguzi mkuu unaokuja?
Turudi kwenye uchaguzi toka 2016. Hizi hayo tuseme maneno haya ya kibaguzi ndio ilikuwa center of his campaign. Yani alikuwa amejikita zaidi kwenye kampeni yake katika kubagua watu, akidai kwamba ana wapiga kura wengi ambao wanafanana na yeye, ambao wanaweza kumpigia kura na kuingiza Ikulu. Kwa hiyo hakuwa na shida baada ya kuingia kuendeleza hizo kauli zake za kibaguzi. Hawezi kusimama kama kiongozi wa nchi kukemea maovu. Hana moral authority ya kusimama na kuongea na waandamanaji, kwa sababu ukiangalia hata usiku wa jana waandamanaji wengi walitaka kuingia ikulu ya White House na walichoma nyumba na vitu vingine moto karibu kabisa na ikulu ya White House. Sasa inatokea kwamba wakati kama huu anatakiwa kuwepo kiongozi anayeheshimika, anayeweza kusimama na kuongea na wananchi kutoka moyoni, lakini Trump hawezi kufanya hivyo kwa sababu amekuwa mbaguzi namba moja, na kwenye sera zake na anavyoongea amekuwa akitoa sera za kibaguzi ambazo zinamfanya mwandamanaji awe na hasira zaidi.
Wilson, tukimaliza hapo ulipo wewe Alabama, Birmingham, hali ikoje? Kumekumbwa na ghasia hizi au kumetulia?
Hapana, hakuna mji ambao umetulia kwa Amerika mzima. Kitu ambacho mataifa wanaona ni miji mikubwa na vurugu kubwa ndo wanazoona. Waandamanaji kama 100, 200, 1,000 Vyombo vya habari hawawezi kusema, lakini katika miji yetu hii Birmingham, Alabama, kulikuwepo na vurugu nyingi tu jana. Katika miji yote ya state ya Alabama kulikuwepo na vurugu. Kwa hiyo ni kwamba maandamano yapo mengi sana, na kwenye miji midogo midogo ni mengi tu, na sio kwamba hayaonekani kwa sababu tu ni hakuna matukio makubwa.